Bwana, tuko na mmoja kati ya waigizaji wakubwa hapa nchini Tanzania, Shamsa Ford. Pole kwa msiba huu.
Asante, nashukuru.
Watu wengi tunatamani kusikia kile ambacho ulikuwa ukikifahamu na ukikijua kuhusiana na sanaa ya marehemu Onyango.
Na ni mtu ambaye tumemkuta kwenye industry tangu tuko wadogo tunakuwa, ni mtu ambaye alikuwa na kipaji kikubwa, kila Mtanzania alijua kipaji chake, so ni pengo kubwa kwetu kupoteza kipaji kama hicho.
Ulipata bahati ya kufanya naye kazi,
Yes, tumeshoot pamoja kwenye report ya JB.
ilikuwaje location?
Ni mtu ambaye ni mchangamfu, mchekeshaji, yaani huwezi kununa akiwepo pembeni yule baba, yaani lazima ucheke muda wote.
Kusema hivyo una maana gani?
Namaanisha kwamba ni mchangamfu ambaye alikuwa anapenda utani, ukiwa uwe mkubwa uwe mdogo, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana utani.
Na mara yako ya mwisho kumpigia simu labda kumtakia hali ilikuwa ni lini?
Kikweli sijawahi kumpigia simu, kwa sina mazoea ya kumpigia simu, ila nilikuwa ni baba ambaye mkikutana mnacheka mnaongea hivyo.
Taarifa yake labda ya kuumwa mpaka kifo,
Nilikuwa nazisikia hivyo kwamba mzee kidogo hayuko sawa, lakini nachukua vile kawaida. Sasa unajua binadamu, anaumwa atapona, atakaa sawa, lakini baadaye tukaja kusikia Mwenyezi Mungu kamua lake. Kwa hatuna budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio njia yetu sote. That's it.
pale mmekaa wasanii wengi sana mkijadili, mkizungumza, ni kitu gani ambacho mnamzungumzia marehemu enzi za uhai wake ambacho alikifanya kizuri ambacho anaacha kama alama kwenye kiwanda cha movie?
Uigizaji wake ambao huwezi kufanana na mtu yote, namna mtu anaweza kaiga uigizaji wake. Kwa ni pengo kubwa sana kwetu.
Kimoja ambacho kilikuwa kinakuvutia kutoka kwa marehemu enzi za uhai wake na kazi zake,
Alivyokuwa anaongea,
alikuwa anaongeaje?
anaongea anavyoongea, hata kama yuko serious unajikuta unacheka tu, kumbe mtu yuko serious.
Japo tupo msibani, lakini unaweza ukaakti kidogo kama anaongea ndio yeye, tunaishi maisha yake eh.
Ah, siwezi. Siwezi. Siwezi.
Na watu wengi walikuwa nadhani labda ni Mkenya kutokana na ile lafudhi.
Of course. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najua hivyo mara ya kwanza, kumbe wa
Ushawahi kumuulizaga swali?
nasikia kumuuliza hilo swali, lakini ni mtu ambaye mnaongea tu mnacheka basi.
Neno moja kwenye msiba huu, nadhani unatufundisha nini sisi ambao tumebaki?
Tuzidi tu kujua kwamba Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba sisi sote ni wapita njia, muda wote, saa yoyote anaweza akaamua lake, anaweza kawa mimi, kawa wewe, kawa yule. Kwa kikubwa tupendane, tuthaminiane, tujariane, tuoneane huruma. Maisha yetu ni ya mpita duniani.
Mlilo leo umemwacha wapi Mr.
Anashuti. Yes.
Umekuja kumwakilisha mama
Nimekuja kuwakilisha familia.
pamoja sana, pole sana
Asante, nashukuru sana. Naam.
jamani.